Ishi, sio ile tu ambayo wewe sasa ukiondoka na biashara imeisha. Tunapoadhimisha miaka yetu hii 20 tunatambua kwamba kumekuwa na mambo mengi, kunakuwa na dunia hii imebadilika na mambo mengi, na ndio maana leo hii tunaunganisha hizi shughuli mbili ili kuona kwamba ni jinsi gani na sisi tuenende katika masuala ya kidijitali. Nipende kuwashukuru ushirikiano wa FSDT, lakini kipekee Dr. Monica. Nilisema hongera, lakini ngoja nikupe hongera tena na tena. Pongezi nyingi sana, umekuwa nasi na mimi huwa nakaa nafikiria ulikuwa wakati ule ulikuwa wa kwetu hapa, sasa umekuwa mkubwa mkubwa regional. Nafikiri na sisi tumechangia, sio? Kwa sababu kazi kubwa umefanya, wakaona kwa kweli hiki ni chombo ambacho umekilea we mwenyewe. Tunakushukuru sana na tunawaitilia wengine pia tuendeleze, tuwe na pamoja kuweza kuwafanikisha wanawake na vijana kukua kiuchumi. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tuna uzoefu na uzoefu huo nao pia ni kutokana pia Trademark Africa. Mwaka wa majuzi nafikiri tulifanya utafiti kuhusiana na sheria ya manunuzi. Serikali ilikuwa imetunga sheria kwamba asilimia 30 za budget ya manunuzi ziende kwa makundi maalum. Tulipofanya utafiti huo tukisaidiwa na Trademark Africa, tukagundua ni asilimia 1 tu ndio inatekelezwa. Kwa kweli tuliibeba hiyo na tunashukuru bado tena Trademark Africa kwa sababu Mheshimiwa Waziri Gwajima wakati ule alituambia lazima tuende bungeni. Tukaenda bungeni tukatoa maelezo. Hakika nikwambie Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi kila mahali ni asilimia 30 ile, kila mahali wanawake na makundi maalum wanatambua kwamba ukumbe walikuwa hawafahamu, lakini wanatambua, lakini serikali nayo imeibeba. Kwa kweli sasa hivi tunashukuru sana na tunafurahi kuona kwamba hilo limewezekana. Sasa basi, na huu utafiti ambao umefanyika sasa hivi ambao tunauona ni muhimu na utaisaidia TWCC, serikali na wadau wengine kubaini fursa na changamoto katika upatikanaji wa huduma za kifedha kidijitali. Lakini pia tunaweza tukaboresha sera, mifumo na bidhaa za kifedha zinazokidhi mahitaji halisi ya wanawake na vijana katika nchi yetu. Lakini vile vile kuweka mikakati itakayowezesha wanawake wengi zaidi hususani wa vijijini na walioko pembezoni kushiriki kikamilifu katika uchumi wa kidijitali. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu wa viwanda na biashara, maadhimisho ya miaka 20 ya TWCC hayataishia kwenye tukio hili kama ulivyofahamishwa. Tutakuwa na ratiba na hiyo tutakushirikisha kwa kuwa wewe ni waziri wetu, ili na wewe pia ushiriki pale unapopata nafasi, lakini pia wizara kwa ujumla wake. Lakini tumesikia sisi ni kama ni inaitwa ile kusema kwamba tuna cut across. Kwa hiyo tunakuwa na wizara nyingi. Nimesikia hapa za kilimo, biashara ndio yenyewe, lakini na wizara mbalimbali, na tumekuwa tukijitahidi sana kufanya nao kazi na kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu nafikiri sijui kama imeandikwa wapi, miaka 20 ya kuwezesha wanawake kiuchumi, hiyo ndo kauli mbiu yetu, na sisi tukiri na kukuahidi kwamba sisi kama TWCC mipango yetu, mipango mkakati na mipango yetu tunazingatia dira ya 2050. Kwa hiyo tunaendana kabisa kuunganisha na mipango mikuu ya serikali.